Huku sherehe za upashaji tohara kwa wavulana wa jamii ya Bukusu ziking'oa nanga rasmi mwezi huu wa Agosti, Mangariba katika kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma wametakiwa kuasi mtindo wa kuwapasha tohara kwa lazima watu wazima ama watu kutoka jamii ambazo hazizingatii tamaduni hiyo. Taarifa hiyo ametuandalia mwanahabari wetu Mike Mskoyo.
Ndio hali ilivyokuwa katika boma la marehemu Mzee Kesa katika kijiji cha Lunyu, wadi ya Keyo, eneo bunge la Kwanza, mjukuu wake alipokuwa akitayarishwa kwa ajili ya kupashwa tohara. Ni familia ambayo imezingatia kikamilifu tamaduni hiyo kufuatia umuhimu wake.
Na ile hoja ilifanya tukaamua mtoto asiende hospitali. Sisi mzee hakuwahi kutupeleka hospitali, sisi wote tuliweza kutimiza mila na desturi ambazo ziliwekwa na wakale.
Watoto yangu sipelekingi hospitali, wanatayarisiwanga tu nyumbani kama siku ya leo, na sitapeleka mtoto yangu hospitali. Nitakuwa nikimalizia hapa wote, hata kama Mungu atakuwa na amenichukua, watafanya tu namna hiyo.
Lakini mwaka huu familia hii imekabiliwa na changamoto za kuandaa sherehe ya kufana kutokana na ukosefu wa pesa na hata wa kumchinja ng'ombe pekee, na badala yake wakanunua nyama kutoka duka la nyama, hali ambayo pia inazikumba familia nyingi.
Ilifaa hapa kwa hii boma tumfanyie sherehe, tumchinjie ng'ombe, lakini hatukuweza kumchinjia ng'ombe kumfanyia sherehe. So imekuwa ni vigumu sisi kuchinja ng'ombe hapa, ila tumeenda tu kwa duka la nyama tukanunua nyama na tukatengeneza pombe kiasi.
Kuna wazazi wengine hawajiwezi, na ndio unaona watoto wengine wanapelekwa hospitali na wengine wanajikakamua wanatayarisha nyumbani, lakini wanaenda shortcut kwa sababu kulingana na maisha vile iko.
Kutokana na hilo, baadhi ya familia hizo sasa zimekumbatia tohara ya kisasa inayotekelezwa na madaktari ambaye ni ya gharama ya chini na hivyo kuzua tumbo joto miongoni mwa viongozi wanaohisi mila hiyo imeanza kutokomea pakubwa.
Ukimwambia mtoto fanya namna hiyo, anasema ah, hiyo ilikuwa ya zamani. Lakini zamani sisi tulikuwa kitairi, huwezi tembea na tata yako, huwezi chezea shangazi yako, unaokopa. Lakini unakuta siku hizi mtoto hata amepeana mimba ya mtoto ya mchomba kwa sababu hajapita kwa tohara, hajaambiwa.
Wasiwasi yangu ni kwamba wakati hao wazee wanapoondoka na kuna hata vitabu wameandika, mila zetu zitaenda wapi? Na wale ambao wanatakana kuwa wanajifunza kwa hao wazee, wale watoto wetu tumepeleka kwa boarding, tumepeleka kwa academies, tumepeleka sehemu zingine, hawakai na wao wazee. Tuko na hatari kubwa sana kwamba itafika mahali sisi tutakuwa na watu ambao hatuna mizizi kabisa. Tutakuwa tunaonekana huku juu, lakini kule ndani hakuna mizizi.
Ni sherehe iliyohudhuriwa na gavana wa kaunti George Natembeya ambaye amewasihi Mangariba kutokubali kutumika kuwapasha tohara baadhi ya watu wasiozingatia mila hiyo.
Bora mtu ametoa nguo, huyo lazima tumtayarishe. Mimi siwezi kuenda kwa mtu yako kwa nyumba nimwangukie. Mimi naweza kukaa nyumbani, naambiwa tumeshika mtu fulani huwa anafanya namna amefika umri ya kutahiri, na ishio kabila yetu pengine ni Mteso ama Turkana, wakati tulikuwa tunaishi hapa. Huyo kama mpeleka mtoni ametoa nguo, mimi namtahirisha kwa sababu ametoa nguo.
Tukuwapasha watu tohara kwa nguvu kwa hii kaunti yetu ya Trans Nzoia, kule Bungoma, sehemu zingine, ningependa kusihi watu wetu wa jamii yetu tusifanye hivyo, maana pia itaweza kuwaudhi miungu na kuudhi wale ancestors wetu ambao walileta hizi mila kwetu. Watoto wa polisi waelewe kwamba wakati tunafanya hii tohara hii, watu wetu lazima wanatumia hii pombe inaitwa busa. Busa ina madhara. So watafute ile pombe nyingine, ile ni methanol, ethanol, ile ambayo ni sumu inaua watu. Lakini kuja kusumbua wazee wamekaa chini na kanyungi kidogo wanakula busa, tafadhali mila yetu haiwezi kuwa complete bila hiyo kitu.
Mike Mskoyo, West TV kutoka wadi ya Keyo, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.